Operesheni hii imekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu kubwa mbili. Moja, hali ya utulivu imerejea haraka kama tulivyotarajia. La pili, watuhumiwa 86 wamekamatwa na wapo katika vyombo vya sheria. Operesheni hii ni endelevu kama ambavyo kamanda amesema, na kuonyesha kwamba ni endelevu, tunampongeza IGP kwa uamuzi wake kwa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba analeta mkuu wa polisi kila kata ambaye ataratibu ulinzi jamii katika kila kata. Hii ni ishara kwa wananchi kwamba mkoa wa Dar es Salaam utaendelea kuwa salama. Lakini pili ni meseji kwa wahalifu kwamba nguvu imeongezeka. Rai yangu kwanza kwa viongozi kuanzia ngazi ya mabalozi, serikali za mitaa, wakuu wa wilaya, katika kila ngazi kufanya kwamba kuwe na ulinzi shirikishi katika maeneo yao, kuona kwamba ajenda ya usalama ninakuwa ajenda ya kudumu katika kila mkutano wa serikali ya mtaa. Pamoja mtakapoongelea jambo lolote la maendeleo, swala la ulinzi na usalama liwe ni ajenda endelevu. Hivyo hivyo katika kikao chochote cha kamati ya ulinzi na usalama katika ngazi yoyote iwe, hata katika wilaya, mkijadili ajenda zingine zote, swala la ulinzi na usalama na usalama wa watu wetu na mali zao liendelee kuwa swala la ajenda ya kudumu. Kwa maana hiyo, ni waombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza muamini kwamba serikali na vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko macho na vinawahakikishia ulinzi na usalama. La pili, ni waombe wananchi tuitumie mitandao vizuri. Tutumie mitandao kutoa habari ambazo ni nzuri, habari ambazo hazileti taharuki. Nalisema hilo kwa sababu kuna watoto wiki mbili zilizopita walikuwa wametoka kucheza mpira Tabata, wanarejea makwao, wakawakumbuka Panya Road, wakawa wanashangilia Panya Road, Panya Road, Panya Road. Kila mwananchi anatuma message Panya Road wako wazi wazi wanazunguka mtaani. Bahati nzuri RPC wa Ilala alikuwa eneo hilo, amewaona wale vijana wametoka kucheza mechi wanashangilia, kibwagizo chao ikawa Panya Road, Panya Road, Panya Road. Kwa hiyo kila mwananchi anatuma message Panya Road hawa hapa jamani. Zile ni message za kuleta taharuki. Mimi niwahakikishie swala hili la usalama kwetu sisi ni ajenda ya kudumu. Maana moja ya majukumu ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ni kuhakikisha eneo ambalo umepewa linakuwa na amani na utulivu. Wito kwa wazazi kwa mpango huu wa serikali wa kuendeleza operation ya kuhakikisha watu wanakuwa salama, kila mzazi achukue wajibu wake kwa mtoto wake, kujua mida anaorudi, kujua kipato chake, kujua chanzo cha zawadi anachomletea mzazi. Akirudi na TV, akirudi na simu, jiulize anafanya kazi gani. Kama huijui zawadi yake, atakuja kukuambia mtoto wako zawadi akiwa kituo cha polisi kwamba zawadi zile nilizokuwa nakuletea mimi ndo nimeletwa huku, niko gerezani. Kwa hiyo kila mzazi achukue wajibu wake. Kwa Panya Road, wowote wale ambao wanadhani kwamba operation hii ni ya nguvu ya soda na wamekaa ndani ya mashimo panyabuku hawataki kutoka, au Panya Road, wakisikilizia kwamba kuna muda watasahau, na waomba na kuwaonya muache mipango yoyote. Hii ni operation kabambe, tumeshajipanga, polisi wameongezwa, ulinzi shirikishi unaongezwa, awareness ya wananchi juu ya mambo ya usalama inaongezwa. Kwa hiyo wakafanye kazi nyingine na si hii ya Panya Road. Wanunuzi wa bidhaa za wizi, wa magari, wa vifaa vinavyoibwa na Panya Road, iwe TV, iwe simu, natoa onyo. Tutafanya operation kabambe. Tutakusanya taarifa za kiintelijensia za wanunuzi wote wa vifaa vya magari vinavyofanywa kwa wizi. Maana mtu ananyakua site mira, amenyakua sijui nini, mwingine au ndo kaiba TV au nini. Tunakusanya taarifa. Acha mara moja biashara hiyo. Ukiacha kununua vitu vya wizi, maana yake soko la hawa litakufa na watu wataamua kufanya shughuli nyingine. Nirudie kuwapongeza kwa kazi kubwa na kazi hii iendelee.